Kapu la Mama 2024, injilisha kwa haraka. Na mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tukiwa ndani ya utume huu wa Radio Maria Tanzania, tunafahamu kabisa faraja kubwa ya Radio Maria Tanzania ni wazee wa baba wa mama ambao wanaisikiliza Radio Maria Tanzania kwa mafundisho mbalimbali. Na tukitambua kwamba tupo katika kampeni hii ya Kapu la Mama 2024, Radio Maria Tanzania imepiga hodi kwa bibi Julia Temba ambaye yeye anatokea parokia ya Roho Mtakatifu Usegerea. Atatuambia mambo kadha wa kadha ambayo Radio Maria Tanzania imemtendea. Bibi Julia, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Hongera kwa utume.
Asante, hongera na wewe.
Bibi, ni matumaini yangu kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaosikiliza sana Radio Maria Tanzania. Unaweza kutuambia kwamba lini ulianza kuisikiliza Radio Maria Tanzania kama una kumbukumbu hiyo?
Radio Maria nilianza kuisikiliza siku nyingi tangu nilipoanza kusikia kwamba kuna Radio Maria.
Ndiyo.
Na kwa bahati nzuri basi nikawa naendelea kuisikiliza Mpaka leo.
Mpaka leo. Na imekuwa ndio redio yako pendwa.
Imekuwa ndio redio yangu pendwa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Haya, huyo ni Bibi Julia ambaye anaisikiliza Radio Maria Tanzania kwa kitambo. Hebu tuambie, Radio Maria Tanzania toka umetoka kuisikiliza, nini ambacho imekutendea au imekunufaisha nini katika upande wa kiroho na kimwili pia?
Radio Maria kwa kweli kwa kuisikiliza na kusikiliza na kwa kusoma magazeti ilinifikisha mahali pazuri kwa sababu kiroho imenisaidia
Ndiyo. kufahamu
kumfahamu Mungu vizuri.
Ndiyo.
Na kumfahamu Mama Maria na jinsi ya kuweza kuishi na watu wengine hapa duniani.
Ndiyo. Kupitia Radio Maria na mafundisho yake mbalimbali.
Kupitia Radio Maria na mafundisho yake mbalimbali yanayotoka kwa mapadri na mafrateri.
Ndiyo.
Tunayasikiliza ambayo kwa kweli yanafurahisha sana na yanaleta imani sana.
Ndiyo.
Na ningeomba kama Watanzania wote wangeweza, Wakristo wangeweza kusikiliza hiyo Radio Maria jinsi inavyotoa mafundisho yake kila wakati.
Kuisikiliza Radio Maria, Ndiyo.
Na maswali wanayouliza, na kama tungeweza kuyazingatia sawa sawa ipasavyo, nadhani tungeweza kufika mahali ambapo tungekuwa ni wamoja na tusingekuwa na mambo ya kugombana wala kukorofishana na kufanya nini, lakini Utakatifu ungekuwa ni wetu.
Utakatifu unakuwa ni wetu.
Lakini kwa sababu binadamu ni mgumu, inakuwa ni shida sana.
Lakini kupitia Radio Maria Tanzania tunaamini kabisa mafundisho yanaendelea
Siku moja yatakubalika na tutakuwa salama.
Mama hajawahi kushindwa.
Kabisa.
Unaweza kutuambia kuna kipindi chochote ambacho unachokipenda zaidi kati ya vipindi vyote? Au ni vingi?
Kwa kweli vipindi vyote ni vizuri, vipindi vyote ni vizuri.
Ndiyo.
Na mpaka sasa hivi sijaweza kuelewa ni kipindi kipi ambacho kinanichukiza au hakinipendezi.
Ndiyo.
Vyote navipenda, napenda kusikiliza, ila tu basi huo muda wa kuweza kusikiliza vyote unakuta wakati mwingine huko huku huku hivi.
Ndiyo.
Basi lakini vipindi vyote kwa ujumla vyote ni vizuri.
Ni vizuri. Haya, mtazamaji, Bibi Julia ni mmoja kati ya mabibi ambao wana vibubu vya Radio Maria Tanzania, na siku hii ya leo ambayo tunazungumza naye tayari amekwisha kutupatia kibubu chake ndio hiki hapa, na ametuambia tukifungue ili chochote kinachopatikana huku kiende kufanya uinjilishaji kupitia Radio Maria Tanzania. Hebu bibi, tuelezee kidogo faida ya kibubu, jinsi ambavyo unaviweka ili kuhamasisha pia wabibi wengine na wababu na wamama waweze kuchukua kibubu. Nini wito wako?
Kibubu kwa kweli kinaleta faida.
Ndiyo.
Ni sawa sawa na vile vibubu vingine tunavyofanya vya ujamaa huko pembeni.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukiwa na hicho kibubu cha Bikira Maria inakuwa ni nafuu kwako kuweza kutoa kitu pale kuliko ni kungojea uletewe bahasha au tangaziwe kanisani uambie kuna mchango huu mchango huu, lakini ukiwa umezoea kutoa hicho kitu kila wakati
bahasha Ndiyo. Unakopata
unapopata basi ukumbuke kuweka chochote pale unapopata kwa ajili ya mama.
kuweka kwa ajili ya mama. Ndiyo.
Ukipata shilingi 5,000 basi ujue kwamba 2,000 au 1,000 nitumbukize pale.
Ndiyo.
Ukitumbukiza pale kila wakati basi utakuwa umezoea na utaona kwamba ni kazi rahisi kutoa.
Amina.
Kwa sababu
Nini wito wako pia bibi kwa watu wengine wote ambao bado hawajaanza kuisikiliza Radio Maria au wameisikia lakini bado hawajaanza kuipenda? Nini unataka kuambia nini?
Mimi kwa upande wangu ningeomba watu wote ambao hawajaweza kuisikiliza Radio Maria waanze kuisikiliza na kuifuatilia. Kwa kweli itawapa moyo, itawapa nguvu na itawapa uzima ukaweza kuendelea kumtukuza Mungu na kumpenda Mungu zaidi kulikoni kusikiliza mambo mengine.
Ndiyo.
Station nyingine kwa kweli zipo nzuri za kusikiliza, utaweza kusikiliza muziki huu, muziki ule, muziki pale, lakini usisahau Radio Maria. Radio Maria itakupeleka mahali pengine popote pale ambapo umekata, una mambo yako yanakusumbua, ukikimbilia Radio Maria basi utaona kwamba umepata utakuwa umepata faraja na utakuwa hutakata tamaa katika shughuli zako.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Radio Maria inakufanya kwamba usikate tamaa, maanake kukata tamaa ni kubaya zaidi, ni dhambi kubwa sana.
Ni dhambi.
Kwa hiyo unaposikiliza mafundisho yanayotoka kwenye Radio Bikira Maria, kwa kweli inafundisha sana, kwa sababu mambo ya kukata tamaa ni mabaya sana.
Ndiyo.
Tuache kabisa kukata tamaa, tumtumainie Mungu siku zote.
Ndiyo.
Kwa hiyo Bikira Maria hamwachi mtu yeyote anayemkimbilia yeye.
Amina. Bibi, una chochote cha kutuambia tena wana Radio Maria Tanzania pamoja na wasikilizaji na wafuatiliaji wote wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria?
Kama nini?
Chochote tu kama hamasa.
Kama hamasa basi tu ninawahamasisha Wakristo wote, wanajumuiya wote, hasa wa jumuiya yangu ya Don Bosco, kwamba tusikilize Radio Maria.
Ndiyo. Ndiyo.
Radio Maria inatangaza mambo mazuri sana na mahubiri yake, mapadi na mafrateri wanatoa mahubiri mazuri sana kila wakati, na kama tutakuwa tunayafuatilia, basi mambo mengine tutakuwa hatuyatendi, tutayaacha kwa sababu ya kupata mafundisho haya tunayoyapata huko.
Ndiyo. Amina. Haya, mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa mitandao ya kijamii, ni kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Huyo alikuwa ni Bibi Julia ambaye mkononi mwangu naona nina kibubu na tayari kashatukabidhi, ili basi kitu kifungue na chochote kinachopatikana kiende kufanya utume huu wa Radio Maria Tanzania. Na tumefika hapa kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kuendelea kukuhamasisha na kuona jinsi ambavyo Radio Maria Tanzania inawagusa pia wazee, watu wenye mahitaji pia mbalimbali, hawawezi kwenda kanisani, na hata Bibi Julia pia kwa sasa hawezi kwenda kanisani kutokana na afya yake. Lakini kupitia Radio Maria Tanzania, misa mbalimbali, mafundisho mbalimbali, anajihisi kama vile amefika kanisani. Hivyo nikwambie, endelea kufuatilia Radio Maria, endelea kuipenda Radio Maria, lakini pia endelea kuisikiliza Radio Maria Tanzania na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania ili uendelee kunufaika zaidi. Jina langu ni Tekla Revocatus, lakini nyuma ya kamera yuko Rafael Musha ambaye tumefika kwa siku ya leo kwenye familia hii ya Bibi Julia hapa parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asante na Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina.